Oparesheni ya kuwatafuta na kuwaokoa madaktari wawili wa Cuba waliotekwa nyara na wapiganaji wa Al Shabaab bado haijazaa matunda. Tunaarifiwa kwamba walinda usalama wakiongozwa na jeshi la Kenya wanaendeleza msako wao katika maeneo tofauti nchini Somalia. Ili kupata maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Feisal Abdulrahman ambaye ataweza kutuarifu ni yapi yanayofanyika kufikia sasa.
Naam, Swale, ni asubuhi murua wa upepo mwanana na joto la kadri katika kaunti ya Mandera, huku operesheni ya kuwasaka madaktari wawili raia wa Cuba ambao wametekwa nyara wiki jana Ijumaa ikiingia siku yake ya sita bila mafanikio adimu, huku maafisa wa usalama wakizidisha operesheni ya angani na ile ya ardhini ili kuhakikisha madaktari hao wamerejeshwa na wazee kufika nchini Somalia kuanzisha mazungumzo na wazee kutoka eneo hilo la eneo la Gedo kuhakikisha kuwa madaktari hao wamerudishwa kwa njia salama. Lakini kwa sasa tuko katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera, huku huduma zikilemazwa kwa sababu leo ikiwa ni siku ya madaktari hawa kuwaona wagonjwa na kufanya upasuaji kwa baadhi ya wagonjwa. Unavyoona tu nikimwambia kameraman wangu Sambu akielekezea huku, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamekaa hapa kuanzia asubuhi saa 1 ili kusubiri tu huduma kutoka madaktari hawa wawili, ambapo siku hii ya leo ni siku ya madaktari hawa kuwaona wagonjwa. Kuna baadhi ambao wanataka kufanyiwa upasuaji, lakini huduma hii sasa imelemazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera. Lakini tuweze kuzungumza na baadhi ya wakuu wa hospitali, tayari wamesema kuwa kuna daktari ambao spesheli ambao walikuwa wakihudumu mbeleni, baada ya madaktari hawa kuja ndo sasa anahudumia wagonjwa hawa. Ndapo lakini wagonjwa ni wengi, daktari ni moja tu ambaye ni daktari spesheli ya kufanya operesheni na kuangalia magonjwa tofauti tofauti. Ndio tu kuzungumza na mzee huyu ambaye ni mzazi ambaye amekuja hapa takriban saa 1 asubuhi ili kuleta mtoto wake mdogo ambaye amesema alikuwa anataka kufanyiwa upasuaji na madaktari, mmoja wa madaktari hao Landy Rodriguez. Karibu tu tuambie tu unafanya nini siku ya leo hapa katika hospitali ya rufaa, majina yako kamili.
Mimi kwa majina naitwa Isaac Abdullahi Mohamed. Mimi nimesafiri kutoka Elwak katika division ya Wargadudi. Nimesafiri na mtoto mdogo alikuwa angefanyiwa upasuaji ya kitofu hapa hivyo. Na tangu siku hiyo tulipokuja hapa, tulikuta hali ni mbaya. Tunasikia daktari wale ambao tulikuja kuwafuatilia na kwamba hawako katika mji wa Mandera. Jambo la ajabu, tumekuwa na huzuni, maana sisi ni wafugaji toka msituni, hatuna uwezo wote, hata transport mwenyewe kukuja mji wa Mandera inakuwa ni shida. Sasa kama hii shida mwenyewe kukuja Mandera transport ni shida, je, transport ya kutoka kwenda Nairobi itawezekana? Kwa hivyo hali vile ilivyo katika mji wa Mandera na wale ambao kwamba sisi wafugaji wanaonekana kwamba asilimia 90% ya watu ni maskini, huenda wale ambao wale wangekuwa mahitaji wa kufanyiwa madaktari ya upasuaji ya bure hapa hivi, tuenda tukaangamia hapo kabisa. Sasa kwa ombi langu, kwanza nashukuru kwa wale waandishi wa habari ambao wamekuja kutusikiza yale ambao mahitaji ambao tuko nayo, na warudishia shukrani pia, ili waweze sisi mwenyewe kujieleza kwa hao na hao waweze kuonesha na kilio yetu waweze katika vyombo vya habari viweze kuonekana. Kwa hivyo sasa ile kitu ninasema tu kwa ufupi, tunaomba kaunti yetu kama ina uwezekano, badala sisi tukwishe hivyo, waweze kutafuta daktari mwingine ambao waweze kutusaidia hapa hivyo. Na la pili tena tunaomba Mwenyezi Mungu, maana Mungu ana uwezo ambao aliumba mbingu na ardhi, anaweza kuturudishia ile daktari pia, maana hakuna jambo lingine tunaweza kufanya. Hili tu ni kuomba tu dua mbele ya jalala Mwenyezi Mungu aweze kurudisha yule daktari hapa hivi na aweze kutuhudumia. Ni hayo.
Naam, Swale na Mwanahamisi, mnavyosikia tu ni moja tu wa wagonjwa ambao wamesafiri kutoka eneo la Elwak kilomita 120 kutoka kaunti, 240 kutoka kaunti ya Mandera, na kuna baadhi ambao wamesafiri kutoka maeneo tofauti tofauti ili kuja kuwaona madaktari hawa wa Cuba, lakini kwa sasa madaktari hawa hawako. Lakini tuliweza kuzungumza na wakuu wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera, tayari walileta daktari mmoja speciali ambao walikuwa wakihudumu mbeleni hapa kuwaona, lakini wanasema tu wagonjwa ni wengi, lakini kwa sasa siku hii ya leo hataweza, itabidi wiki yote awahudumie.
Huku lakini operesheni unaendelea na wazee kufika nchini Somalia kuanzisha mazungumzo. Tukipata tu yatakayojiri tutaweza kuwajuza watazamaji wetu jinsi tulipokuwa tukifanya mbeleni, na tutaweza kulipiga kambi katika kaunti ya Mandera ili kujuza tu yatakayojiri. Saleh na Mwanahamisi.